Uhibbuka rabbi, ninakupenda ewe Mola wangu subhanahu wa ta'ala. Ayuha almubarak wa ayatuha almubaraka, tuongozane mimi na wewe ili tuangalieni ni njia gani ambayo kwamba itakayokuweza kunifikisha mimi na wewe katika kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani asema Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahmatullahi alayhi, siyo shani kwa mtu awe atampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali shani ni kule kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, sisi sote tunaweza tukasema kwamba tunampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini suala la kipekee ambalo tutakaniwa tuziulize nafsi zetu mara kwa mara, je, Allahu Subhanahu wa Ta'ala yotupenda? Laka an tasala nafsak, unaweza ukajiuliza nafsi yako, je, ni njia gani ambayo ya usahali kabisa ambayo inaweza ikanifikisha mimi na wewe katika kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almushtaq, ewe ndugu yangu ambaye unaotamani ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuwelee radhi, ili akusamehe Subhanahu wa Ta'ala, ili akupende Subhanahu wa Ta'ala, njoo nikuonyeshe barabara, na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie katika hili la kuifanyia kazi barabara hiyo, ili itufikishe katika upendo wake Subhanahu wa Ta'ala, na hatimaye tuwe ni wenye kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul, sema ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi kweli mnampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni, nifuateni mimi mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kwa kuifuata sunna yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naam, tutakapokuifuata sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam, natija ni gani? Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mutakapokuifuata sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam, yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapendeni. Allahu akbar. Je, ni hili peke yake? Wallahi, lau ingelikuwa ni hili peke yake la kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lingelitosha, lakini sio hili peke yake. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasameheni madhambi yenu, wallahu ghafurur rahim. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kuhurumia viumbe vyake. Ni mimi na wewe wallahi kujipendekeza kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala na kujaribu kuifuata barabara hii ya kufuata mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tupate kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.